Yeah.
Bwana Yesu asifiwe na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo, nikiwa niko mkoani Mbeya. Nazidi pia kuongea na nyinyi kupitia mtandao ya kijamii nikiwa nahamasisha jambo la Mungu. Mungu sisi sote anatupenda na Mungu wetu ni mmoja. Amina. Na ndio maana hata Biblia imeandika katika kile kitabu cha Mwanzo ikasemaje? Hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Imeweka kama ni kiulizo. Tunakuja tunaongea katika wamama, Biblia imesemaje katika mke mwema? Mke mwema, Biblia imeongea katika pale Mithali 31 mstari wa 10, mwanamke ana sifa ngapi za kuwa mke mwema? Amina. Unajua kuna vitu ambavyo tunashindwa sisi kuvifanya kwenda sawasawa na mambo ambayo yanatakiwa yaende kufuatana na uwepo wa Mungu katika kuhama katika uwepo wa nini? Wa Mungu. Sisi tunakuja tunafeli vitu vichache ambavyo tunavienda navyo tofauti na Mungu kama anavyotaka tuende. Biblia imezungumzia pale kusema mwanamke mwema huamka asubuhi kabla hakuja kucha, huandaa sufu. Maana yake kuna mazingira ambayo yeye huandaa chai. Amina. Imezungumzia katika mavazi, tena yale mavazi ya kiume. Kuna mambo mengi imezungumzia pale, mwanamke kuvaa mavazi ya kike, kuvaa mavazi yasiyompasa, aidha mwanaume naye kuvaa mavazi ya kike, mwanaume kuvaa mavazi ya kike, mwanamke kuvaa mavazi ya kiume, yaani suruali. Mungu hapendezwi, na ndio maana amesema kwamba usivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Amina. Ni jambo ambalo tunaliongelea kwa ufupi sana, ila watu wengi huwa tunashindwa kutafsiri na kuona kwamba ni kitu gani kinazungumziwa kwa wakati huo, na tunaleta mzaa mzaa katika mambo ya Mungu. Mungu hana mzaa, Mungu hawezi kuangalia. Mungu hawezi kuangalia kitu kwamba kimefanyeje. Mungu anaangalia wewe utafanya kitu gani. Mungu anaangalia wewe una uwepo gani kwa muda huo wa kuzungumzia yeye yupoje, anataka kufanya vitu vya aina gani kwako. Mungu anasimama na mtu ambaye yule yeye amesimama naye. Mungu anaangalia yeye anawaza kitu gani juu ya maisha yake. Hawezi kukuwazia wewe ikiwa wewe haumuwazii yeye. Tukutane hapo baadaye. Nashukuru sana, mbarikiwe na Mungu, nawatakia Jumapili njema na ibada njema. Amen.